Yaani hiyo ndo shida nyingine kabisa ambayo imekuja kwenye timu. Yaani hapo pana changamoto hapo. Yaani hapo pana changamoto kweli. Yaani hapo takiwa tuangalie. Na ndio maana mimi nikasema kwamba hatuchezi hiyo mechi kwa waamuzi hao. Hapo hakuna haja. Sisi tumevuka maji kwenda Zanzibar. Kesho jioni tunarudi Dar es Salaam. Nasema Yanga ndo basi tena wala miogo hao. Mashabiki wa Simba wenye akili timamu tunajua pale tayari mpango wa mezani wa kupata Yanga ushindi wa mezani umeshakaa tayari. Msimamo wetu huo huu. Tukisema no no, hapa hakuna, hakuna. Sio kwamba wengine no, wengine anakuwa unaviambe nkumbe tuonekane wote bila kuili, hakuna. Tushasema waamuzi hawatufai. Kwa msimamo wetu upo pale pale kwa waamuzi. Wasipobadilishwa dabu wacheze wao dhidi ya waamuzi wao. Sisi tutasubiri nyumbani tunaangoja afu tuone nani atakaye tukata point. Yaani hao waamuzi ni ngumu kushinda, labda ni mfungo wa Ramadhani, mtu umekaa kabisa anashinda kwa lazima na Ramadhani, lakini kushinda kwa waamuzi hawa Simba kushinda ni ngumu.
Bwana, joto la mchezo wa dabi ya Kariakoo ama mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Yanga ambaye ni mwenyeji dhidi ya Simba. Mchezo huu unapigwa siku ya Jumapili kesho kutwa tarehe 1 mwezi wa 3. Joto la mchezo huo linazidi kupanda taratibu, ama niseme kwa sasa linazidi kushika kasi. Na tulikuwa tunajiuliza bodi ya ligi kuu pamoja na TFF watafanya nini kwenye maamuzi ya kuwaleta marefali ama waamuzi watakao amua dabi hiyo, kwamba TFF na bodi ya ligi wataamua nini kwenye kuwaleta, kwa sababu tulishuhudia msimu uliopita tulishuhudia marefali kutoka nchini Misri ndio walikuja kuamua hiyo dabi. Sasa hivi tunavyozungumza ni takribani dakika chache tu hapa zilizopita, kumrazi kidogo na kuangalizia takribani dakika kama 15 zilizopita TFF wameposti kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram muamuzi atakaye kwenda kuchezesha mchezo huo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga mwenyeji dhidi ya Simba Sports, mchezo ambao unachezwa kwenye dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ni Nasoro Mwinchui kutoka Tanga bwana, ndiye atakuwa mwamuzi wa kati. Sasa ipo orodha hapa ambayo imewekwa na TFF waamuzi watakao kwenda kuamua mchezo huo. Nasoro Mwinchui atasaidiana na kina nani? Tusome safu ama timu nzima ile ya Nasoro Mwinchui, kwa maana ya yeye kama mwamuzi wa kati na wasaidizi wake. Kwa kwanza refali ama mwamuzi wa kati atakayekuwa na rungu lile ama jambia lile la kuamua sheria 17 ama refa aliyekabidhiwa sheria 17 kuzisimamia siku hiyo ni Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa kati. Mwamuzi namba 1 msaidizi, mwamuzi msaidizi namba 1 ni Kasim Mpanga, yeye kutoka hapa Dar es Salaam. Wakati mwamuzi msaidizi namba 2 ni Hamdan Said kutoka Mtwara. Wakati mwamuzi wa akiba endapo Nasoro Mwinchui akapata mushkeli kidogo, kama unavyojua ni binadamu, kwamba labda akashindwa kuendelea kama ilivyo tunaonaga kwa wachezaji, sabu yake ni Ramadhan Kayoko. Na mtathmini wa waamuzi atakayekuwa amekaa pembeni kutathmini yale maamuzi yanayoendelea ni Israel Mjuni kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo furu mkoba hapa ni Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa kati kutoka Tanga, msaidizi namba 1 Kasim Mpanga, mwamuzi namba 2 ni Hamdan Saidi, mwamuzi wa akiba Ramadhani Kayoko, na mtathmini wa mchezo mtathmini wa maamuzi ni Israel Mjuni. Joto limepanda. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwamba tuone nini, maana tulikuwa tunasubiri waamuzi tu tujue wataleta kutoka nje ama wa hapa hapa, na kama wa hapa ni nani? Yupo Sheikh Ahmed Arajiga. Wengi ndio mawazo yao yalikuwa pale, kwa sababu kwa misimu kadhaa amekuwa kwenye ubora wa juu, tunashuhudia hata akiitwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Lakini huyu Mwinchui pia ana beji ya FIFA na ni referee ambaye anatambulika, ingawa ni tofauti na Ahmed Arajiga ambaye amekuwa anaipata nafasi ya mara kwa mara, tunasikia akisafiri kwenda nchi tofauti tofauti kwa michezo. Sasa mimi nikaona mchuzi wa mbwa unanywa bado wa moto bwana. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa, wakati tukiwa na mfungo wa Ramadhani, jua bado halijakuwa kali sana. Nimetembelea kuna vijiwe kadhaa waliko mashabiki wa Simba, naona wana hype tu, pressure iko juu kidogo, sijaelewa ni kwa nini. Nikawa nimepata nafasi ya kumuita studio shabiki la CAF. Sasa yeye anawakilisha upande wa Simba, mimi nataka nimsikilize baada ya kuona safu hii Matumaini yake ni nini kuelekea mchezo huu wa siku ya Jumapili dhidi ya Young Africans? Karibu ufuatilie mazungumzo yangu. Kila kafu bwana, nimeona wanasema mchuzi wa mbwa unanywa bado wa moto, wakati masaa takriban 3 yaliyopita TFF wametegua kitendawili kilichokuwa kinasubiriwa na wengi kuona wanaletwa waamuzi kutoka nje kwenye dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili, ama TFF wataamua waamuzi wa hapa ndani. Lakini tofauti na kitendawili ambacho wengi walikuwa wamekitega kwamba huenda akapewa Ahmed Arajiga, lakini TFF wamekuja vingine. Nadhani utakuwa umeiona, na kama haujaiona mimi niko nayo hapa safu nzima ya waamuzi, nikusomee. Karibu tuzungumze.
Binafsi sijui isome kwanza sababu nahisi sijaiona kwa sababu sijaipitia pitia kidogo. Hebu isome kwanza ili tupate kujua vizuri.
Safu ya waamuzi inaundwa na mwamuzi wa kati ni Nasro Mwinchui kutoka Tanga, wakati mwamuzi namba 1 msaidizi ni Kasimu Mpanga, mwamuzi msaidizi namba 2 ni Hamdan Saidi kutoka Mtwara, mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko, na mtathmini wa maamuzi, yani yale matukio yatakuwa yanaendelea, yeye anatathmini kwamba pale ilikuwa sawa ama vipi, ni Israel Mjuni.
Binafsi hakuna haja ya kupeleka timu uwanjani kwa sababu hata hiyo safu yao ya uamuzi inaonekana kabisa tayari imeshafeva sehemu moja. Kwa hiyo tunachotaka tutafute namna, kama wanaweza kubadilisha muda huu basi wakabadilishe mapema. Kwa safu hiyo ya waamuzi kuna haja sasa ya kwenda kucheza Yanga na TFF na wala sio Yanga na Simba tena, kwa sababu hatuwezi kuona waamuzi kama hao ambao tunawafahamu kila siku.
Bwana tafadhali bwana, kwa heshima ya mtazamaji na ili ya kuone huko serious kwenye kunacho.
Yaani sio tafadhali. Niko serious ninachokisema kwa waamuzi hao waliopangwa. Kuna haja sasa sio Simba na Yanga, kuna haja sasa kwenda kucheza bodi ya ligi pamoja na waamuzi hao. Kumbe ndio maana wale walikuwa wanalilia mechi iliyopita bodi ya ligi ivunjwe kwa sababu ya matokeo kama haya. Ramadhani Kayoko katuua mechi nafikiri ya ufunguzi sio ya ligi ya msimu uliopita. Watu vidonda vyake hatujavisahau. Yuko benchi hapo. Huyu anaweza akajivunja uwanjani, Ramadhani Kayoko akaingia uwanjani kwenda kuchezesha. Issue kama hiyo sisi hatuitaki. Kwa kuna haja kabisa ya Simba kutokwenda kucheza mchezo huu kwa sababu tushaona tayari mipango imeshaanza wapi? Nje ya uwanja, kwa sababu tulikuwa tunategemea tutapata waamuzi zaidi ya wengine kwa sababu waamuzi wengi wapo kwenye ligi kuu. Tulikuwa tunatamani kupata akina Tatu Malogo na waamuzi wengine, sio hao hao kila siku. Ramadhani Kayoko kapata nini? Unanielewa? Lakini pia Ramadhani Kayoko hakukuwa na taarifa ya yeye kuchezesha mechi baada ya ile mechi ya Simba na Yanga. Kurudi kwake hatujui alifungiwaje aturudi, lakini leo karudi. Kwa hiyo hapa kuna haja sasa wana Simba kuonyesha na sisi msimamo wetu. Mimi binafsi hiyo mechi hakuna haja ya kucheza. Waende wakacheze wao na waamuzi wao na bodi yao ya ligi wakacheza hiyo mechi, kwa sababu huwezi kwenda kutuletea waamuzi wa ajabu ajabu. Na hao waamuzi wote tunawajua.
Nasoro Mwinchui.
Tunamfahamu vizuri kwamba Yanga Afrika lialia huyo, hata tusumbui wala kidogo. Kwa mimi naona hii mechi sasa tayari washaanza kuitengenezea dosari, sababu hapa tayari wanataka kutufunga nje ya uwanja.
Umemtaja Ramadhani Kayoko, lakini yeye ni muamuzi wa akiba, kwamba kama itatokea labda Mwinchui akapata mushkeli, yeye ndiye ataingia, lakini yeye amewekwa pembeni Ramadhani Kayoko.
Huo mpango sasa, kwani wewe mtu anaweza akagongana na mchezaji wa yoyote wa uwanjani akaumia afu baadaye akaingia yule? Kuna mwamuzi alibadilishwa hapa kwenye ligi yetu, au mmejisahau kwamba mechi inachezwa mwamuzi akajivunja akaonyesha mguu na muuma akabadilishwa, na ilivyokuwa sheria ya mwamuzi. Lakini pia kushawahi kupita mechi ya River nafikiri na Everton, mwamuzi akabadilishwa.
Msimu huu kwenye ligi, msimu huu
Msimu kama miwili iliyopita kitu kama hiko ilibadilishwa, lakini msimu huu nimeshawahi kuona Ulaya mwamuzi anabadilishwa baada ya mwamuzi kusema kwamba siwezi kuendelea akabadilishwa. Kwa hiyo hata Mwinchui anaweza akawa tu sehemu ya mwanzoni, lakini mbeleni akamalizia Ramadhani Kayoko. Kwa hiyo ili ufukuze mtu mapema, tunakataana mapema. Hawa waamuzi waliowekwa tunataka mpaka kesho jioni au baadaye waamuzi hao wamebadilishwa, la sivyo watakwenda kucheza wao na Yanga, sio Simba tena. Kwa sababu hatuwezi kwenda kupangiana pangiana waamuzi ambao unajua kabisa hapa tunaenda kuumia. Sasa huyo Kayoko atatuambia nini sasa? Tunaenda kujadiliana naye nini sisi Kayoko?
Nimesoma comment, baadhi ya comment za mashabiki wengi wa Simba hawajalizishwa, lakini kuna comment moja ambayo mimi nimeiona ya msingi. Kuna bwana mmoja anasema, mbona hamkosi sababu watu wa Simba?
Hatukosi sababu kwa sababu tunaona tunaonewa. Hao kina Kayoko wametafuta watu wakamalizie nyumba zao. Sasa sisi sababu ya kufanya watu wamalizie nyumba zao sisi issue hatutaki. Tunataka mpira uliokuwa wazi. Kama Kayoko alikubali kuturubuni sisi kwenye mechi tunaona wazi na turubuni, atashindaje kwenda kuambia waamuzi wenzio wa turubuni? Maana yake huyu amewekwa hapo kwa mipango ya warubuni hao waamuzi wenzie ili Simba afungwe. Sasa kama mpango huo sisi hatuendi kucheza, tutachezaje mechi ambayo watu tunajua kabisa tunaenda kufungwa wazi? Unanielewa? Na tunawaambia viongozi, mechi hii ni ya mpango wenu, sio mpango wa mashabiki na wanachama. La sivyo onesheni msimamo kwa hawa waamuzi. Kayoko huyu bado hatujamsahau na adhabu aliyopewa bado hajapaliwa ufafanuzi mpaka leo. Kama tunzo tu, tunzo hajatoka mpaka leo, watu hawajui tunzo iko wapi. Wachezaji bora, golikipa bora hajatoka mpaka leo, watu wajisikia aibu. Kwa hata hili ni mipango yao. Wanajua Kayoko atajua mipango mizima ya ndugu zetu Yanga Afrika kwamba wapi wanaanzia, mwishoni wanamalizia wapi. Hela yao wataikuta wapi na huko wataikuta wapi. Na ndio maana wamempanga. Hapo watu wanampango kwenda kumalizia nyumba zao hapo.
Sasa Shehe, mimi nitakuuliza swali moja kwa niaba ya watazamaji wa Kajenjere wanaokutazama. Sasa Achezeshe nani sasa?
Mimi naamini wangetuletea waamuzi tena nje. Hata kama ungewatoa Kenya tungekuwa na sahihi zaidi kuliko waamuzi wanachezesha hapa. Tukaenda kuokota Waarabu, tufungwe na waamuzi wa kutoka nje, sio tufungwe na waamuzi wa ndani. Kwa sababu kanuni si zipo zinasema unaweza kutoa mwamuzi kuja toka nje. Unanielewa? Haje, lakini pia hii mechi ndio maana mimi nikasema tangia mwanzoni tunamuomba Paul Makonda akakae na waamuzi akawaulize changamoto iko wapi. Mwamuzi hajachezesha hata mashindano ya CAF ya Bonanza la CAF hajawahi kuchezesha, ndio kumbaje mechi. Hiyo beji ya FIFA si unapewa tu kama nyumbani, mtu alikuwa nyumbani kwako unapewa beji ya FIFA. Beji ya FIFA sio sababu. Hata mimi beji ya FIFA ninayo. Unanielewa? Kwa hiyo ifike wakati tuanze tusimamie misingi. Tunataka tukuze mpira sisi, hatutaki kurudisha mpira nyuma.
Kwa asiyemfahamu Nasoro Mwinchui ambaye ndio amepewa sheria 17 kuzisimamia siku ya Jumapili. Umemtaja kama shabiki wa Yanga Nasoro Mwinchui. Mbona ndio kwako nalisikia leo?
Yaani ndio nalisikia, si ndio nakwambia. Lakini pia huyo Mwinchui kama gereza, Kayoko ndo msimamizi mkuu hapo, ndo mzee wa mipango. Yaani hapo utakuwa uangalie, usimwangalie, angalia mzee wa mipango nani. Siku zote hata kwenye safari unamwangalia mzee wa mipango. Kwamba unakwenda safarini nani anatangulia kwenda kufanya demos ya safari inakuaje? Kama wewe unaenda kwenye nyumba ya mtu, mzee wa mipango atakuwa baba mwenye nyumba yako ambaye unakwenda. Kama nyumbani kwenye kupanga mwenye mipango atakuwa. Kwa hiyo Kayoko ndo mzee wa mipango. Hapo tuna doubt kubwa, kwa nini Kayoko yupo? Unanielewa? Huyo ndo atakuwa mzee wa mipango sababu anajua namna alivyotuumiza kwenye mechi ya dabi. Mpaka watu wakasema huyu asionekane kwenye uamuzi. Wakambembeleza bembeleza, leo wamekuja kumpa tena dabi. Sisi hapo hatutaki hata kusikia. Viongozi wetu tunataka hilo likalie maanani, liweze likakaa vizuri. Na kama watalikubali, kwa sababu tumeshaanza hata mechi ya Dodoma tumeona viongozi wetu, bodi ya mwekezaji imekuwa kipaumbele sana kuliko hata kusikiliza maoni ya wanachama, kwamba wanaona ile timu tayari ishakuwa familia. Tunawaambia na hili tukifungwa Zanzibar, kwa sababu watashindwa kugomea mwamuzi huyu Kayoko asiwepo kwenye benchi la ufundi.
Kwa hiyo huu ni ujumbe kwenda
kwa bodi sasa, bodi ya Simba, bodi ya mwekezaji. Simba haina bodi, bodi ya mwekezaji, kwamba mmeonekana mko na timu kipaumbele kuanzia Dodoma na sehemu nyingine, tangia tumetangaza katiba mpya nyinyi muonekane.
Taratibu Dodoma alikuwepo nani?
Dodoma alikuwepo akina Magoli. Hatujawaona wajumbe wa bodi ambao wako wa Simba. Tulimuona mmoja kwa sababu yuko kazini, alikwenda kuangalia mechi.
Dodoma walikuwepo?
Walikuwa wajumbe wa bodi ya mwekezaji.
Si ndio watu wa Simba? Wewe unataka watu wa Simba.
Sio watu wa Simba tunawajua viongozi wetu ambao tunapeana connection wale
Sawa, taratibu ambaye ni nani labda?
Tungeona akina Asha Baraka ambaye alikuwepo, tungeona akina nani wale ambao wapo wajumbe wa bodi, akina Rashid Shangazi.
Hawakuwepo Dodoma.
Hawakuwepo.
Alikuwepo nani?
Walikuwa kina Totos Magoli na wajumbe wenzia ambao
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Lakini pia hata rais wa nani, mwenyekiti wa timu hakuwepo. Unanielewa? Kwa hiyo tunataka tuwaambie mwanze kuonyesha msimamo kuanzia hapa, kwamba hao wameteuliwa waamuzi wakataliwe. Mkishindwa kuonyesha msimamo, mechi hii tunajua timu sasa hizi mnayo nyinyi. Lawama zote msitegemee zitaenda zinakoendaga. Lawama zote sasa hizi zinakuja hapo kwenu nyinyi. Tukifungwa, huyo mwekezaji wenu si bosi kivuli, si bosi nini, atafutie sehemu ya kwenda kuwaweka. Na murudie na njia bandari ya Mtwara kwenda sehemu nyingine au wapi au Tanga, wasirudi na bandari ya Dar es Salaam. Wakae apeleke kule, wakae wakusanyaji wa mbaazi kutoka kwa wananchi kupeleka kwa Gulioni, wakakusanya makorosho wapeleke Gulioni. Hiyo ndo kazi yao. Hii kazi ya mpira itakuwa imewashinda rasmi tukifungwa tu Zanzibar, sababu hapo ndo tunataka tuone sasa klabu ya Simba uongozi wake una msimamo, kwa sababu tushaletewa muamuzi ambaye sisi ametuumiza na tunamjua na hatutaki, tulishamkataa. Kwa msimamo unaenda kuanzia hapo. Na wao kwa kuwa wamejiweka kipaumbele timu kama mali yao, watuonyeshe sasa msimamo kwenye nini? Kwenye hili tujue kama kweli wao wanaipenda timu. Unanielewa? Lakini wakubali hili tunaambiana kabisa, msirudi.
Wakati unavuta pumzi hapo, comment zinachanganya. Kiukweli mimi mpaka sasa ukinipa panga niamue nini nifanye, napata wakati mgumu. Wapo ambao wanasema Yanga ndio basi tena baada ya Mwinchui kuteuliwa kupewa dabi, lakini naona mashabiki wa Simba wakilalamika. Sasa tushike lipi?
Hao anasema Yanga ndo basi tena wala miogo hao. Mashabiki wa Simba wenye akili timamu tunajua pale tayari mpango wa mezani wa kupata Yanga ushindi wa mezani umeshakaa tayari. Sababu tunajua waamuzi. Unajua siku zote unaweza ukawekewa mtu mbele ambaye ana nguvu mmoja, hawezi kushinda wenye nguvu watatu. Watatu watakuwa wengi, hata kwenye maamuzi watatu watasikilizwa zaidi kwenye wewe mmoja, hata kwenye mashahidi. Na ndio maana mashahidi siku zote wanakuwa watatu. Angalia daraja la waamuzi, waamuzi ambao unamuhisi wewe yuko sahihi ni mmoja, hao wengine wakoje? Sisi hao tunawajua, ni ndugu zetu, tunashinda nao. Na hata kwenye kuchezeza tunawaona kwenye mechi. Unanielewa? Huyo Mwitu tunamkumbuka sisi kwenye mechi baadhi. Katunyonga tunaona. Sasa leo unaenda kutuambia nini? Tulitamani kuona waamuzi watoke nje, ndio hii tunachotaka sisi. Sababu wao sio waamuzi ambao wako sahihi. Tufungwe na waamuzi watoke. Kwani mechi ambayo tulifungwa na waamuzi kutoka Misri kuna mtu alilia? Kuna mtu alilalamika?
Tulifungwa kwa usahihi, kila mmoja aliridhika. Lakini kufungwa na mwamuzi Ramadhani Kayoko, Mwichui, nifungwe mwamuzi na Hela Gija, mimi nitakuelewa? Sikuelewi, najua adhabu kubwa kumalizia nyumba ya bati. Najua bodi ya ligi hapo hela ya kumalizia nyumba yao hawana. Wameshapewa hela ya kumalizia majumba yao. Na mwezi wa Ramadhani hela iftari walikuwa hawana, shafanya mipango kwenda kupata hela iftari. Kwa hiyo waamuzi tunawataka wabadilishe muda huu. Twende tukacheze dabi. Hawataki, wataenda kucheza wao. Sisi hatutakwenda kucheza kwa sababu tunataka kitu kilichokuwa sahihi. Lengo letu kuona mpira wa Tanzania unakuwa, mabadiliko yanakuja. Hatuwezi kupata mabadiliko kwa kuleana. Kumbe ndo maana inajidhihirisha, ndo maana kwamba bodi walitaka ifukuzwe, waunde bodi yao. Kwa ile sasa bodi yao tunakwenda kuwanyoosha kwenye bodi yao. Kitatokea cha tarehe 8. Kama mnakumbuka tarehe 8. Wakasema oh si nini tumeenda na wazee wafupi, sasa hivi tunaenda na wazee bilikimo. Kwenda kuwanyoosha vizuri.
Twende uwanjani sasa hapo. Nasoro Mwichui kapewa sheria 17. Hiyo tena haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe linawekwa chini hapo, gozi la ng'ombe hilo. Tunalipiga. Uwezo wa Yanga, uwezo wa Simba.
Binafsi kiuwezo hawezi kunifunga, lakini kwa mazingira atanifunga. Na nafikiri tayari mazingira yameshaanza kukaa sawa. Kama uwezo tunakwenda kushindana uwezo.
Huko mazingira si kushatoka. Mazingira yamekaa sawa, mazingira yapi sasa wakati mechi haijachezwa?
Nani mechi haijachezwa?
Mazingira yapi?
Kwani maana ya maandalizi ya mechi ni nini?
Yanga kaishafanya maandalizi.
Sawa, wote tujiandae. Kwa mwenzetu anajiandaa hapo kwenye box hii.
Yanga kajiandaa na kipi yani?
Waamuzi kwanza, sehemu ya waamuzi tayari kashajiandaa.
Kwa hiyo hao waamuzi ni wa Yanga.
Waamuzi wa Yanga. Kwani waamuzi
Lakini wanateuliwa na TFF.
Wanateuliwa TFF kupitia nani? Kupitia Yanga.
Sasa Yanga kupitia Yanga hana maamuzi TFF.
Yanga na maamuzi TFF.
Kivipi?
Subiri basi. Kwenye mechi ya kwanza ambayo ilivunjika kwenye dabi, si utaratibu ulikuwepo? Kanuni zilifuatwa.
Kwa utaratibu hapo na kusoma taratibu. Wanasema ukitaka kumuelewa mtu msikilize taratibu.
Baada ya dabi kuvunjika, wao walikuja na utaratibu wao wa bodi kuvunjika.
Kina nani?
Yanga walitaka bodi ivunjike.
Mtukumbushe.
Klabu ya Yanga iliandika barua, mimi kama nataka nicheze bodi ivunjike. Kweli bodi ikavunjwa. Ngoja basi, timu moja kwenye ligi kuu inavunja bodi.
Yanga walitaka bodi ile ya TF bodi ya ligi kuu.
Ya TFF ambayo Ya kina Almas Kasongo ivunjike.
Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alikuwa Almas Kasongo.
Ivunjike.
Mwenyekiti alikuwa mzee Steven Mguto.
Wote wavunjike, maana yake ile bodi fanyeje? Ivunjike.
Kwamba yalikuwa ni matakwa ya Yanga.
Matakwa ya Yanga na ile bodi ilivunjika.
Ikavunjika kweli.
Na ivunjika kweli na haipo.
Sawa, hilo moja. La pili.
La pili ndio kama hivi unavyoona bodi ya waamuzi, waamuzi wa kwao wanapanga wao. Bwana huyo nyumba yake nataka ishe mwezi wa pili huyo. Hebu mchukueni kwanza nyumba yake haijaisha huyo.
Kuna huyu bwana hapa anasema malalamiko yamekuwa ni mengi. Hata juzi mnasema kwenye kupanga mechi ikachezwa Zanzibar kwamba Yanga wao ndio wamepanga. Sasa tushike.
Mimi kwenye malalamiko ya mechi kuchezwa silalamiki, na ndio maana nikasema hata kama akitaka kwenda chini ya bahari tutaenda kucheza, hata kama akitaka tukacheze Haela tutakwenda kucheza Haela huko huko. Lakini masuala ya mengine lazima tuwasimamie kwenye msingi. Sisi hatulalamiki kwa ajili ya hilo, tunalalamika kwa ajili ya maamuzi yaliyokuwa sahihi na hakuna kilichojificha dhidi ya Ramadhani Kayoko, dhidi ya hiyo Nasoro Mwichui. Lakini pia hakuna kilichojificha dhidi ya bodi ambao bodi wao waliokuwa wanaipinga iliondoka, na sisi sasa tunapinga hiyo bodi ya waamuzi hatuitaki. Na ndio maana mimi nimemuomba Paul Makonda, kwa sababu ni mtu wa kusikiliza watu, twende tukalifanyie kazi kuhusu waamuzi. Hawa waamuzi kama inawezekana ligi mzima wachezeshe waamuzi kutoka nje, alafu wao watafute kazi ya kulima majumbani kwao, watafute kazi ya kufanya, lakini sio kwenda kuchezesha tena kwenye ligi hii ambao sisi tunaamini wanataka tutengeneze ligi bora, wao wanaturudisha nyuma kwa njaa zao. Unajua ukileta njaa kwenye kazi unaharibikiwa. Ndio wanachokifanya waamuzi. Waamuzi wanaleta njaa kwenye kazi, lakini pia bodi ya waamuzi inapaswa kuchunguzwa, na ndio bodi kitu ambacho kinapokea rushwa ni bodi ya waamuzi.
Sawa, tusome ubao hapo baada ya dakika 90. Mwamuzi ndio huyu Nasoro Mwichui, msaidizi wake ni huyo Ramadhani Kayoko. Mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko, waamuzi wake ni wasaidizi wake nimekutajia hapo. Tuisome dakika 90 baada ya mechi kumalizika visiwani Zanzibar.
Hapo Simba atafungwa hata goli la mkono hapo. Kwa waamuzi hao. Simba atafungwa hata goli. Unalikumbuka goli la Tambo lile? Tambo, Tambo, Tambo.
Hamisi Jocelyn Tambo.
Hatari hiyo, anafunga goli la mkono afu watu wanakuambia weka katikati hapo ndio tukachungulie kwa bibi. Kalale wewe uliko lala afu kichwa anakuja kusawazisha jioni. Kwa hiyo inawezekana kama waamuzi ni yao, Yanga atashinda hata goli la mkono.
Sio kama, yani tayari bodi TFF.
Tunataka wabadilishwe. Ngoja basi, tunataka wabadilishwe. Sisi tumeomba kwamba wabadilishwe. Utanielewa? Kama itashindikana hatutacheza. Lakini kama ataendelea kusalia hao na tukapeleka timu uhakika, Simba atafungwa hata kwa goli la mkono. Simba atafanyaje? Atafungwa hata kwa goli la mkono.
Yani mimi point yangu ni kwamba nimesema mpaka sasa hivi ikoje, tunasema ile scoreboard pale baada ya dakika 90 kumalizika tunasoma bao ngapi ngapi. Mwamuzi tayari TFF imekwisha watangaza waamuzi.
Yaani ndio maana nikamwambia atafungwa hata goli la mkono, maana hata moja bila inaweza likasimama tukafungwa. Kuna shida iko wapi?
Kwa mpaka sasa hivi imani yako ni kwamba kwa waamuzi hawa Simba kafungwa.
Yaani bila kupingwa. Sasa kwani nyinyi mmesahau au matukio ya juu ya waamuzi? Kwani dabi ngapi ambazo tumefungwa mara 6 tumenyongwa na waamuzi? Si dabi zaidi ya 3 tumenyongwa na waamuzi.
Tunamuua mtu wetu, maamuzi anasema hapana hawezi kufa huyo. Unanielewa? Lakini pia bado bana mieleka yupo. Kwa hiyo tutaenda kupiga mieleka tu. Au unataka kupiga mtu chenga na mieleka. Kwa hiyo mimi naona Baka, kwani Baka unajua kama bana mieleka siku hizi?
Bwana Mieleka nani? Kivipi?
Yaani wewe uone matukio yake ajabu ajabu. Yaani ukiona amekushindwa kukukaba ngumi, kishinda mmekaba na kukaba kabali, hiyo ndio bwana mieleka yule. Sasa anaweza mieleka baada ya kucheza mpira. Kwa hiyo kama ni waamuzi hao Simba hapo yani ni kutoboa. Yaani ni ngumu sana ngamia kupita.
Mtu atakwambia ukisema Baka bwana mieleka, je, na tukio la Selemani Mwalimu kumpiga mtu kiwiko ukasema alikuwa anaweka mkono wake?
Alikuwa anamfundisha adabu kwa sababu anakabakaba watu kabali. Yule jamaa alikuwa anataka kumkaba kabali, Selemani Mwalimu akamwambia mimi nakufundisha adabu. Yaani ile ni kufundisha adabu. Kuna mtu matukio yake kila siku, Baka ni matukio yake yameeleka kila siku. Kwenye ligi hii Baka na matukio zaidi ya 10 alafu kama zile. Selemani Mwalimu unaweza kukuta na moja tu. Kwa anajifundisha kwa Baka kwa sababu ni Mzanzibari mwenzie.
Yo.
Kwa hiyo mwenyewe unaona kabisa utofauti wa sisi na wao ukoje. Kwa hiyo mimi ninachokiona tutafute namna kama tunataka tuendeleze ligi yetu, lakini pia kama tunataka tucheze mchezo huu kwa amani. Hivi vitu ambavyo tunataka sisi vifanyike. Kama wenzetu wanataka bodi ya ligi ivunjike, waamuzi na nini itokee, na sisi tunataka hivyo hivyo.
Bwana tumalize bwana kutokana na muda wetu na mambo ni mengi. Sasa wewe unazungumza nini kwenda kwa mashabiki wa Simba wakati leo ni Ijumaa, tumesaliwa na siku moja, Jumamosi?
Wana Simba wote kama msimamo wetu ni mmoja basi uwe mmoja.
Upi?
Kama wakukataa waamuzi wasichezeshe, msimamo wetu huo huo huo. Hapa waamuzi hakuna. Kama msimamo wetu kwamba Zanzibar hatuchezi kwa waamuzi hao, basi huo msimamo huo huo. Wala mtu asipeleke timu kinyemela kama alivyopeleka timu baada ya kwenda kulishwa pilau la Ikulu. Maana tuliweka msimamo hatuchezi ikipita tarehe fulani. Watu walibebwa wawili watatu wakaenda kula pilau, timu ikacheza na mashabiki wakaenda uwanjani. Ule ni uzembe. Msimamo wetu huo huu. Tukisema no no, hapa hakuna, hakuna. Sio kwamba wengine no, wengine anakuwa viambe nkumbe tuonekane wote bila kuili, hakuna. Tushasema waamuzi hawatufai. Kwa msimamo wetu upo pale pale kwa waamuzi. Wasipobadilishwa dabu wacheze wao dhidi ya waamuzi wao. Sisi tutasubiri nyumbani tunaangoja afu tuone nani atakaye tukata pointi. Kwa mimi ninaamini tukienda kwenye msimamo mmoja tutaipata Simba imara, lakini pia tutapata kuheshimika na sisi kwenye ligi hii. Kwa sababu tumeonekana tuko kimya na kujitenga tenga, watu wanatufanyia maamuzi juu ya wako wao. Slogan yetu ni moja tu. Kama waamuzi hawa hatuchezi. Umenielewa? Kama waamuzi ni hawa walioteuliwa na wao, sisi hatuchezi kwa sababu wakacheze wao na waamuzi wao.
Bana sawa bwana, lakini nilikuwa nataka nimalize hapa kwa kurudia tena kukutajia upya maanake inawezekana labda ulikuwa uko kwenye pressure. Safu upya, safu ya waamuzi. Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa kati kutoka Tanga, ndiye atasimama katikati pale.
Simba ashafungwa goli la mkono tayari hapo.
Mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Kasim Mpanga, yeye kutoka hapa Dar es Salaam.
Naamini atasimama kwenye upande wetu. Kila tukipiga tukilenga goli offside huyo.
Kuna mwamuzi namba 2 msaidizi ni Hamdan Saidi kutoka Mtwara.
Ataweka penalti ya mchongo, hakuna shida hapo. Yaani hapo penalti ya mchongo Yanga shapata tayari hapo. Hakuna changamoto yoyote.
Mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko.
Ay. Yaani hiyo ndo shida nyingine kabisa ambayo imekuja kwenye timu. Yaani hapo pana changamoto hapo. Yaani hapo pana changamoto kweli. Yaani hapo tunataka tuangalie. Na ndio maana mimi nikasema kwamba hatuchezi hiyo mechi kwa waamuzi hao. Hapo hakuna haja. Sisi tumevuka maji kwenda Zanzibar. Kesho jioni tunarudi Dar es Salaam.
Mtathmini wa waamuzi ni Israeli Mjuni.
Sasa wewe unaona si ndio wale wale mtu na shemeji yake hao? Sasa hao waamuzi wote si wanajuana? Hapo disconnect mbaya hiyo Ramadhani Kayoko hiyo. Mipango yote ya kumalizia msimu, yani mipango yao ile yote sasa hizi itatimia. Na kama hujasikia kesho kutwa kila mmoja ana gari mpya hapo sijui.
Mimi naondoka bana, tazama kamera, zungumza na huyo shabiki ambaye yuko bandarini hapo anaelekea Zanzibar, anachukua tiketi pale.
Binafsi kama unakwenda Zanzibar kwa waamuzi hao gairi usiende Zanzibar, baki hapa hapa Dar es Salaam. Kama anakwenda Zanzibar kwa waamuzi hao waliotajwa leo, baki Dar es Salaam. Waachie wenyewe wa Zanzibar wataangalia mechi, hakuna shida nako kule kuna mashabiki wa Simba kule.
Mnyama akishinda.
Mnyama akishinda kwa waamuzi gani?
Waamuzi si ndio hao waliotangaza?
Mnyama akishinda ashinde kwenye nini? Ataenda kushinda kwenye maji. Kama akishinda njaa, kwa sababu saizi tunafunga mwezi wa Ramadhani, labda atashinda kwenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Lakini sio kushinda kwa matokeo ya uwanjani, ni ngumu kwa waamuzi hao. Yaani hao waamuzi ni ngumu kushinda, labda ni mfungo wa Ramadhani, mtu umekaa kabisa anashinda kwa lazima na Ramadhani, lakini kushinda kwa waamuzi hawa Simba kushinda ni ngumu.